Naam, mtazamaji, kwa hivi sasa msafara wa M-Pesa sokoni unatamatisha ziara yake Magharibi na Nyanza kwa kuzuru Katito, Awasi, Ahero na Rabuor kaunti ya Kisumu hii leo. Na tamati ya msafara itakuwa tamasha ya M-Pesa Sokoni Festival katika uga wa Jomo Kenyatta Mamboleo. Na Safaricom imeshirikiana na kampuni ya Royal Media Services kufanikisha sherehe za maadhimisho ya miaka 18 ya huduma za M-Pesa kote nchini. Steve Shitera kwa hivi sasa naungana nasi mbashara kwa mengi zaidi. Kwako Steve Shitera.
Lulu, bila shaka ni mkondo wa lala salama kwa ziara hii ya ukanda wa Magharibi na Nyanza, ukanda ambao bila shaka umekuwa ukisherehekea miaka 18 ya huduma za M-Pesa nchini, na kuambia tu kwamba msafara huu umeweza kuwasisimua wakazi wa maeneo ambayo msafara huu umepita, wamepata zawadi na bila shaka wamepata kujua huduma mpya ambazo ziko kwenye M-Pesa. Kumbuka kwamba huduma tu kwenye M-Pesa ni nyingi mno. Unaweza kutumia kiunzi cha M-Pesa kuhakikisha kwamba ukiingia pale unapata shughuli ambazo ni nyingi mno. Bila shaka tuko katika soko la Katitu, unaona shughuli ni nyingi, wachuuzi pia ni wengi. Kwa hivyo isikujalishe Lulu. Hapa niko na Bwana Gishangi kutoka kwa ofisi ya afisa mkuu Peter Ndegwa, atueleze tu labda msafara umeuona vipi kufikia leo. Leo ndio siku ya mwisho kabisa msafara huu mkoa wa Nyanza na Magharibi.
Naam, kwa majina Peter Gishangi kutoka pale Safaricom, ofisi ya Bwana CEO, na tuko hapa maeneo ya Greater Western. Siku ya tano leo tumekuwa hapa kutoka mwanzo wa wiki. Siku ya tano leo tunakuja saa hizi kutoka Katitu. Tumetoka pale Kisumu Town na Deputy Governor, tumekuwa tuki flag off huu mkondo wa mwisho wa leo. Kushukuru makastoma wetu, miaka 18 wamekuwa na sisi, tumefanya M-Pesa kujulikana kote dunia mzima, tumewezesha Wakenya kufanya biashara kabisa, maneno ya uwekezaji, kulipa biashara na kadhalika. Kwa hii wiki moja tumekuwa hapa, tumeongea na biashara, tumeongea na wakulima, tumeongea na group za kina wamama, tumeongea na vijana na tunaendelea kushukuru makastoma wetu, kuwaambia shukran. Wiki iliyopita tumetangaza kwamba tumefika customer milioni 50 na tunawashukuru kwa hiyo miaka yote, kwa sababu wamekuwa nasi na tunaendelea na kazi, kila kitu imekuwa sawa. Hatutamaliza leo, lakini leo ni siku ya mwisho ya mkondo wa kuzunguka eneo kwa eneo. Kesho tutakuwa pale Mamboleo kwa stadium. Tumetengeneza viwanda kadhaa kadhaa, tumeita wanabiashara wakuje waweke vitu zao pale tuweze kuziona, tuweze kununua kwa bei nafuu, wanatupatia discount kesho. Kwa hivyo nawaalika watu wote walio Kisumu na maeneo yake pale Mamboleo kesho stadium, mje mnunue vitu kwa bei nafuu. Kutakuwa na mabiashara mingi sana, na tukimaliza hayo tutakuwa na jioni nzuri ya sherehe ya kutamatisha kabisa. Kwa hivyo leo tunatamatisha kwa kuzunguka, kesho tunatamatisha kwa dance na furaha. Asanteni.
Bila shaka Lulu, umesikia kutoka kwake Gishangi kwamba kesho itakuwa siku ya soko kubwa sana pale katika uga wa Jomo Kenyatta jijini Kisumu. Wanasema kwamba wafanyabiashara watakuwa pale na bidhaa zao ambazo zitauzwa kwa bei nafuu. Kwa hivyo tamasha hiyo ya M-Pesa Festival bila shaka ndio itakuwa kilele cha msafara huu wa ukanda wa Magharibi na Nyanza. Lulu, mambo yanazidi kuchemuka na yanavyozidi ndivyo tutakavyozidi kukupasha.
Naam, shukran Steve Shitera, najua ni mambo yako, umesikia festival kesho kuna densi, basi najua ndio mambo yapendayo.